Sasa hapo unajua kuna vitu viwili. Hawa wachambuzi wanakuwa wanaangalia upande mmoja. Kwa sababu ukiangalia kuna mechi ambayo tulicheza South Africa, goli la Azizik Ki lilikuwa design kama hilo, kama goli kama si goli, goli si goli, ikawa mjadala. Kwa hiyo naomba na huu mjadala uishie hapo hapo, sina maoni yoyote kuhusu hilo goli, kama ni goli kama si goli. Ninachosema mimi alhamdulillah tumepata goli moja pointi tatu, tu focus hapo. Hayo maswali mengine utauliza wachambuzi wengine huko. Mimi sina jibu kwenye hilo swali.
Yani kwa sasa sawa, kwa sababu kila mmoja anakuwa na mtazamo wake. Kwa hiyo wewe uliutazama mchezo?
Mchezo nimeutazama. Nimeutazama na mimi nimekuambia kwa hilo swala sina maoni, no comment.
Kwa nini wengine wanasema ni goli?
Sasa hapo ni mtazamo wa kila mmoja, kwa sababu hata ukiangalia goli la Azizik Ki, wengine wanasema goli, wengine wanasema si goli. Kila mtu anamwacha na mtazamo wake.
Kwa mfano kwa upande wako wewe lile goli la Azizik Ki.
Halile lilikuwa goli. Japokuwa kuna wengine wanasema sio goli, lakini tunakubalia kwamba sio goli, tukaishi humo.
Ila wewe
kwamba Lile goli la Azizik Ki ni goli, ila kuna watu walisema si goli na tukaishi nao, hatukubishana nao, hatukupingana nao, tukashukuru Mungu tukasonga mbele.
lile goli la Azizik
Kwa hiyo na sisi hili hapa lisiwe mjadala mkubwa sana, cha msingi na cha kuangalia ni kwamba goli tumepata na pointi tatu tumepata, tuangalie mbele inaendaje.